Nimeipokea nikiwa naelekea Dodoma kwenye mkutano wa maafisa tarafa ambapo walikuwa wanawezeshwa na kupewa darasa pale. Kwa hiyo ilikuwa mmoja katika watu ambao wanatakiwa kuwepo pale. Kwa hiyo niligeuzia nafikiri nikiwa Morogoro, nikarudi, lakini nikasema kwamba kutokana na thamani yake, kutokana na mchango wake, basi mimi kama mhamasishaji lakini kama msanii katika ngazi ya kitaifa ni vizuri nikashiriki katika maombolezo haya. Kwa hiyo nikafika, nikafikia studio, nikaweza kuandika wimbo, nimeumaliza asubuhi saa 3 baada ya kuanzia kama jana usiku. Lakini kikubwa nilichotaka kusema, wimbo wenyewe ulikuwa umejikita kwenye hadithi tamu ya kusimuliwa. Kwa hiyo ukisikiliza wimbo unasema maisha ya mwanadamu ni hadithi tamu ya kuja kusimuliwa. Pale ndo nikaona kuna falsafa yake kwamba sasa mimi nikawa najiuliza kwamba Mzee Mwinyi tusimulie maisha yake, hadithi yake kuanzia wapi? Tuanzie kwa Mzee Hassani na Bi Aisha mama yake wakati anamleta duniani mwaka 1925, au tuanzie tarehe 29 mwezi wa pili wakati anatuacha. Lakini nikasema hadithi yake nafikiri tuanzie pale kwenye kashikashi na dhurba alipovusha jahazi la Tanzania miaka hiyo kwenye mambo ya kashikashi za kiuchumi, vimbunga vile vya kisiasa, siasa za ushindani, lakini kipindi ambacho kulikuwa na maradhi makubwa mengi ikiwemo janga la ukimwi. Lakini tulikuwa tuko katika kipindi ambacho kila kitu kilikuwa ni shida. Ni kwamba tulikuwa tunakwenda kupanga foleni, wale wanaojua historia, tulikuwa tunakwenda kupanga foleni ili uweze kupata kilo 2 za sukari. Kwa hiyo ulikuwa unaamka usiku unaenda kuweka jiwe ili gari kesho la International Milling wakija, unakwenda na kadi yako unajaziwa kwamba familia ya Mzee Mpoto mnatakiwa mpate kilo 2 za sukari kwa wiki hii, mchele kilo 1. Kwa hiyo lazima useme una idadi ya watu wangapi kwenye familia yako. Kwa hiyo unapewa sukari, mchele, mafuta na unga kutokana na idadi ya familia. Kutoka kwenye level hiyo mpaka level ambayo sasa kila kitu kikawa ruksa alipofungua uchumi. Kwa hiyo nafikiri kama mtapata bahati ya kuongea na wafanyabiashara waliofanikiwa wanaweza wakawasimulia zaidi. Leo hii unaona TV, unaona biashara kubwa zinafanyika kwa sababu neno ruksa lilianza pale kwamba mtu mwenye nguvu kama una misuli na mtaji basi unaruhusiwa kufanya biashara, lakini kwa kuzingatia kanuni, taratibu na sheria za nchi. Tutamkumbuka hapo, lakini pia tutamkumbuka namna ambavyo ameishi maisha yake baada ya kutoka madarakani. Hebu angalia, amemaliza madaraka, ametoka madarakani miaka hiyo 90 na ngapi huko, sijui 95.
95.
Lakini angalia toka 95 mpaka leo akiwa rais wa pili, angalia maisha yake aliyoishi. Angalia namna ambavyo alikuwa anawasiliana, namna ambavyo anaongea. Ukimpiga kibao cha huko anakwambia malizia na huko. Kwa hiyo alikuwa mzee mmoja ambaye amepata position kubwa, namba 1, rais wa nchi, lakini ameishi maisha ya binadamu wa kawaida kabisa. Yeye kwake cheo hakikuwa dhamana.
Unadhani kuna deni kiasi gani kwa viongozi walioko sasa kwa maana ya kuishi kwenye misingi ambayo Rais Mwinyi alikuwa ameishi, ikizingatiwa ya kwamba alichukua nchi wakati ambao pengine watu waliamini sana kwa Mwalimu na pengine hawakufikiria kama anaweza kaja mtu akawapitisha katika misingi ambayo wao hawakuizoea?
Shule, naamini katika hadithi bado kwamba viongozi wetu watengeneze hadithi nzuri. Haya maisha sio lolote, si chochote. Vimba unavyoweza kuvimba, tamba unavyoweza kutamba, kuwa na magorofa yanayobebana mpaka kwenye mawingu, kuwa na swimming pool zaidi ya 400 500, kuwa na fedha kama uwanja huu wote wa taifa, fedha zote ziwe zako, lakini mwisho wa siku tutakupeleka kwenye sehemu ndogo tu, ardhi ya futi 6. Lakini kama hujaacha hadithi nzuri, basi maisha yako yatakuwa yamesimuliwa, yameishia hapo. Mzee Mwinyi atasimuliwa, atahadithiwa, na hadithi yake ni tamu kweli kuisimulia. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, nafikiri viongozi wametoa shuhuda pale kwamba alikuwa mwalimu na ameendelea kuwafundisha watu ambao wako madarakani hivi sasa.
Unadhani liko deni kwa wananchi wa kawaida na hasa watu wadau kwenye maeneo mbalimbali?
Kwa wananchi wa kawaida nafikiri wananchi wa kawaida hawana shida.
Tunaendelea kuishi kutokana na nafasi ambazo viongozi wetu wanatuongoza. Nafikiri deni kubwa lipo kwa watawala na viongozi wa nchi. Wananchi wa kawaida wao wanasema ewala, kama walivyosema pale Mheshimiwa Kikwete, asilimia 15 15 kwa 70. Yeah.
Turudi kwa nyinyi ambao ni wasanii na mara kadhaa tunawatarajia kwenye maeneo kama haya kwa maana ya kipindi cha maombolezo, kutunga nyimbo za majonzi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna hoja inazungumzwa kwamba wakati mwingine ni mara chache sana kuona mwitikio wa wasanii wakiwa wengi, wanaonekana ni wale wale na nini. Hili linaweza likaleta taswira ya aina gani kwenye matukio ya kawaida na haya ya majonzi?
Sasa hiyo ni swala zima la utashi. Utashi wa mtu. Unajua huwezi kufanya kitu kama hiki kama hujawiwa, kama hujaguswa. Kwa sababu watu wengi wanafanya commercial, wanafanya biashara. Sasa kufanya vitu vya kujitolea hivi ambavyo hulipwi, hakuna chochote unachopata baada ya hapa, basi unasema mimi hii ndo sadaka yangu, ndo mchango wangu, sio kazi rahisi. Lakini pia mitazamo baadhi ya wasanii wanasema, wametubatiza mpaka jina kabisa kwamba sisi ni wasanii wa misiba. Yaani kwamba ukitokea msiba basi Mrisho Mpoto huwezi kumkosa. Ni kweli hautaweza kunikosa. Msiba kama umenigusa na huyo kiongozi ambaye huyo mtu ambaye ameondoka ana mchango mkubwa, basi mimi natumia nafasi hiyo kutumia karia yangu na sanaa yangu kuwaambia mazuri ambayo ameyafanya ili wale wanaobaki waendelee kujifunza.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania ni lipi?
Mzee Ruksa ameondoka, ametuachia hadithi, twendeni tukawasimulie ili tutengeneze kizazi kilichokuwa bora baadaye.
Asante na pole sana.
Nawashukuru sana, asante.